Siku nyingine tena popote pale ulipo mpenzi na mdau wa Mafia Respect Studio, mpenzi na mdau wa vigongo vitamu, vigongo swadakta, vigongo safi kabisa kutoka ndani ya mafiarespect.com. Bado tuna habari njema za kujuza kwamba hebu endelea kutembelea mitaa ya Google pale. Ukishafika Google we andika mafiarespect.com, utakutana website moja safi tu ambao pia ndiyo tukaweza kwa moja kwa moja kupeleka kuviangalia vigongo vyetu vikali kutoka ndani ya Mafia Respect Studio. Hii ni sehemu ya 31 ama episode ya 31 katika bonge la jabari safi mashine good, wanaweza kuita The Track. Mitamboni kama kawaida, hii ni sauti ya DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka tena. Wakati mwingine tena nahitaji kuzungumza na wewe na yule pale na yule kule, ili tuweze sasa kuweza kupata utamu hondo katika bonge la dubu, na hili hapa naweza kuita The Track. E bana, tulia na mimi, baki nami, mimi na hakika na baki nawe hadi pale nitakapokuambia the mwisho ama the end. Tutakuwa na matukio mengi sana katika bonge la picha hili hapa, lakini pia tutahitaji kukumbusha moja kati ya ujio zile zingine kali mpya ambazo zitakuja kwa mfumo mwingine. Utazipata wapi, wapi pa kuweza kuzivuna? Yote hayo niachie mimi, nitakutaarifu, nitakufahamisha ili tuweze kwenda sambamba zaidi kama samaki na maji, mzima na uzima na wokovu, au sio? Habari ni hapa bwana, tunazidi kusonga mbele katika sehemu yetu ya 31, mashine The Track. I know upo pamoja nami, nami sitokuacha kamwe. Tuzidi kulisongesha mbele gurudumu letu hili hapa.
阿海，无论你把过去清理得多干净，
Ndio wakati ambako mzee mzima wanaweza kumwita Lilo
再我只想给你和
Shingye alikobasa anasoma moja kati ya barua ambao ni ya muda mrefu, barua ambao waliweza kuiandika kwa pamoja, yeye pamoja na jamaa yake bwana Qiao ama ndugu yake karibu bwana Qiao.
我就离开这世半生，去过远离这打打杀杀、名利是非的平静生活。
Haya, wakati basi tunakwenda kumcheki Inspector Hang He, na inaonekana yuko katika mpango mzima. Yes, siku ya leo kuna jambo muhimu linataka kuweza kufanyika hapa. Kwa hiyo umakini ni mkubwa. Hapa kuna simu, binti anaipokea, wanamuita Misilini.
蒋大夫不在，如果要问诊的话，留下口信吧。
家里人被狗咬了，得了麻风病，夜里又唱又跳，能治吗？
Binti anapigiwa simu, anaambiwa hakikisha kwamba unafika katika jengo kubwa kabisa la soko kuu katikati ya mji.
联络点，
Lakini kabla hajatoka tu anakumbuka jambo hili.
要是有人说狗咬得了麻风病，问能不能治，那是咱们自己的同志，一定有特殊紧急的情况，你就回他暗号，说治是能治，仅此一家，但是要把病人绑起来带过来瞧瞧。
治是能治，只此一家，可以把患者绑着带过来瞧瞧。
同志，蒋叔呢？
蒋叔他说他给我们联络点。
Binti anauliza ni kwa nini haraka sana? Anasema nimekupa taarifa hizi, inabidi zifanyie kazi, njoo haraka sana, nataka ujionee jambo moja kwa macho yako mwenyewe. Sasa binti anapigiwa simu, anataka kufika sehemu moja hivi aweze kujionea tukio kubwa. Lakini wakati Inspector bwana Liao Shingwei au Shingui naye alikuwepo katika eneo hilo. Leo inaonekana liko bonge la tukio katika jengo hili. Twende sawa.
老爷子，您知道青云社当家是谁吗？
Ni kwa nini basi umeweza kunipigia simu ya ghafla sana?
的位置您知道？
Kuna jambo lolote ambalo si rafiki?
您这么矢口否认，应该是另有隐情吧？
Hawa ndo moja kati ya wazee wa kazi, wazee wa harakati, wazee wa mdomdo, hado hado kama Prado, wapo kama hawapo, lakini harakati zao ni za kibabe sana katika taifa la China kuhakikisha kwamba wanakwenda kulikomboa.
树的是你
Hawana nguvu ya kuweza kujidhihirisha kwamba wanapambana na mjapsi. Ndio maana wanafanya kazi kwa utaratibu, kuogopa kifo.
这些都是陈芝麻烂谷子了。好吧，我告诉你。
Wakati huo kuna timu ya Black Suit nayo pia iliweza kuwasili katika hilo jengo ambalo ndani yake hatujafahamu kuna kitu gani, lakini naamini ya kwamba liko jambo zito ambalo leo linataka kuweza kufanyika. Inspector Alia Ushingui yu sambamba na mzee wa busara, wanaharakati wa chini kwa chini. Okay. Dingi ni wataratibu sana, mipango yake ni ya kimya sana, unaweza kumchukulia kama fala, lakini akikupa mchongo ukifuatilia lazima utakuwa umepata majibu. Jamaa kuna kitu ambacho alidokezwa, lakini kabla hajataka kuondoka Dinga akamwambia hebu subiri kidogo. Yawezekana umenielewa, lakini si vile ambavyo unavyopaswa kunielewa. Ngoja nikuoneshe jambo. Ikavuta dlo karatasi kidogo tu, akamwambia kamata hii.
地址，没错，
Unaikumbuka ama ushawahi kuiona?
这是他们最大的生意。
Ni muhimu sana. Ni maneno mawili tu ambayo yameandikwa hapo, lakini naamini ya kwamba faida yake ni kubwa. Tazama kwa ukaribu.
富贵馆，
Anasema si rahisi kuweza kuamini, lakini asante kwa hili.
告辞了。
Kwa nini si rahisi kuweza kuamini? Twende sawa. Haya bwana, katoka kuna dingu hapa. Taratibu. Binti ashapigiwa simu sasa, akawa anafuata kwa nyuma.
有埋伏，你快撤！
Anasema tafadhali. Ni hakika. Anasema usijali wewe, twende. Ndani ya jengo kubwa kama ile hapo. Waita Shingu Company. Mzee alishangaa na stajabu kumuona binti yake akiwa hapa. Macho alimtoka kwa sababu hakutarajia kabisa. Na binti kupigiwa simu kuja katika eneo hili hapa ni makusudi kabisa aweze kuendelea kuona undava na unyama ambao babake amekuwa akiendelea kuufanya. Haya, Dingi yuko hapa kwa mission maalum. Mara ghafla mtu analetwa kutoka Bereta kule ndani. Yes, kuna mtu hapa alitakiwa kuweza kukamatika siku ya leo na chini ya ulinzi mkali wa Odinga wanaweza kumuita Lilo. Sasa binti ashangaa mwana babake anamzuia. Hao ni wafanyabiashara wakubwa sana ndani ya mji. Wakaliamsha, lakini Dinga hajapoteza muda. Alimsaga shaba namna hiyo mbele ya macho ya binti yake. Yes, waliompigia simu bibie ambaye ni mwanaharakati vile vile babake ni Nyemela, waliamini ya kwamba lazima haya yatatokea. Anamwambia tafadhali binti yangu, yasahau uliyoyaona hapa. Akamwambia baba, yani unaua mbele ya macho yangu. Asa binti alikimbia huko. Ghafla alikuwepo mwamba
追回来。好，
Zeng Jiang akamwambia naomba ruksa yako mzee, nimfuate binti yako. Akasema sawa. Zeng Jiang ilibidi sasa ufanye chochote kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kumpata binti. Muda huo tunampata bwana Hanghe, na yupo katika chemba yake na korido yake safi kabisa kuzidi kuyasoma majira. Hii ni mvutano, hakiri ndo mingi katika soko moja kubwa kabisa la kibiashara.
先生，这里不对外开放。
啊，我这个活。
Jamaa anataka kuingia lakini alizuiliwa, wanaingia kwa kodi maalum. Jamaa anasema nisaidie tu kiberiti jamaa. Sijaja kwa niaba ya kuingia huku ndani. Wanapaita Wayne Tennis Casino. Huko watu huja kupata burudani, lakini pia biashara mingi huwa zinaendelea. Madam huyu hapa. Binti alikuwa na maumivu makubwa ambayo si ya kawaida kuweza kumwona babake akimuua mtu mbele ya macho yake.
放开我！
Anasema naomba niachie.
这就是你们的
Niachie, sitaki kusikia mkono wangu.
深不可推，而
Yaani mtu anaua mbele ya watu na ni kiongozi.
杀人呢！我第一次见爸爸这样杀一个人，
Hivi baba ni mtu mwenye roho ya aina gani? Kamia anafahamu hilo. Na ndio maana ulipaswa kuja hapa. Wewe unafikiri sio muda kubaki hapa.
想回
Ndio maana ndio uliweza kunipigia simu. Naomba upishe hapa. Sasa jamani, kama ndio aliweza kupiga simu ili binti aweze kufika hapa ashuhudie unyama baba yake. Eh bwana. Kumbuka na Zeng Jiang ashaanza kudokezwa kwamba huyu Dingi ambaye kamlea na kumpa kazi kwa sasa ni mtu ambaye ni hatari sana. Sasa Dingi akiwa pale anakumbuka miaka nyuma iliweza kupita venye ambavyo alivyokuwa pamoja na mzee mkubwa na Kuyao walivyopingana katika kuendelea kutengeneza mambo ambayo baadaye angeweza kuleta athari.
我们兄弟俩两手空空，
Kuyao kutaka kabisa kufungamana katika upande huo, ndio chanzo cha wao wawili hao kutoelewana.
够手！我叶向天
Kuyao ni dokta mzuri sana, lakini mara nyingi huyu bwana Lilo Shurie Na alitaka kumtumia kwa mambo yake binafsi kiasi kwamba jamaa hajataka hilo jambo, na ndio maana inatokea hali kama hiyo ya isitofahamu.
不能会去哪里？
父亲，
怎么样？
若兰说她心情不好，她想自己静一静。
那就先让他静一静，找个人盯着他，别再出什么乱子了。
是。
Ripoti ilikuja ya kwamba binti yako mheshimiwa tena nimefanikiwa kumrejesha, yupo nyumbani. Dingi kichwa kinamgonga kwelikweli. Lakini binti ya kutaka moja kwa moja kuelekea nyumbani alikuja katika eneo hili hapa ambalo mara nyingi watu wenye stress wanaamini wakienda katika sehemu ya fukwe basi huwa ni sehemu ya kuweza kupoza machungu. Inspector Liao Shengui na alifika katika eneo hilo.
啊，我刚才给讲述，
Anambia vipi, mbona uko mwenyewe katika eneo hili?
我们的
Ni nini shida alafu umejikunja kunja? Tatizo ni nini?
牺牲了，你这又何必呢？你现在也知道你爸是干什么的，天津特务处。
Unajua bwana, ukiruhusu kichwa chako kiwe na mawazo inaweza ikawa ni tatizo kubwa.
我最起码能自己安慰自己，
Binti anasema ni mara mia ukawa mtu mzima katika maisha yako, yaani ukakuwa tu na baba wako alisha kufaga ama wazazi wako wote wapo duniani, kuliko kuyashuhudia matendo maovu ya mzazi ambaye yeye mwenyewe kakulea na kukuzaa.
都是只知道跟爸爸了。
Eh?
可是我刚才亲眼看到我爸，
Ni kwa nini anaweza kuwa na roho ya kikatili kiasi hiki?
我们自己
Kwa nini anakuwa mtu mjasiri kiasi hiki?
从小
Sasa jamaa elewi binti ana maana gani? Hajajua binti huyu kashuhudia tafrani balaa zito mbele ya macho baba yake, ameweza kumsaga mtu risasi za kutosha na kupoteza maisha pale pale.
觉得他
Vitu ambavyo binti huyu anavipigania na yuko na timu yake special ya wanawake, kuhakikisha kwamba anatetea haki za kibinadamu na kuhakikisha kwamba anakwenda kutokomeza mauaji ambayo yakizidi kushamiri katika taifa lao.
我的书，
Lakini sasa babake amekuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu vya ajabu kama hivyo.
像我
Basi alikuwa akitema sumu ambazo kiukweli anahitaji huruma.
那些被我爸杀了的
Namna hiyo.
哎呀，你别想那么多了，有什么不能面对的？
Anaomba anazungumza mambo mengi lakini kiufupi sielewi ni nani ambaye kafanya vitu vibaya.
组织还是很需要你。
Eh? Na hakuna kitu kibaya kuweza kusema kwamba mara mia uwe yatima, ni mbaya hiyo.
还真是挺奇怪的。
Anasema ni afadhali kuweza kuwa yatima kuliko kuendelea kuyapitia maumivu haya ambayo mimi naweza kuyapitia.
的时候总安慰我。
Tena maumivu ambayo yanasababishwa.
盛辉，谢谢。
不用谢，不是。
Basi mwisho wa siku binti baada ya kuzungumza alimshukuru jamaa akamwambia Liao Shengui, asante kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikichukulia ni mtu wa kawaida, mtu wa ajabu, mtu wa comedy, lakini kwa sasa nakuona ni mtu ambaye nini unakifanya.
底下的背后靠山很大，尤其是地下赌场，生意特别兴隆，去那儿的一般都是大玩家。
Basi bwana,
请
hii ni timu ambayo inamilikiwa na Lilo Shuriei Dingira Nyambi Macho manne.
一个将大义凛然的名。
Haya, yupo katika upande wa serikali na nafasi kubwa tu, na ndio maana vijana pia wanaheshimika sana katika mtaa na wanafanya kazi zao nzuri sana. Lakini tayari vijana hawa wameshaanza kuwa na wasiwasi na kuamini kabisa huyu jamaa kuna mambo anaweza kuyafanya ambayo sio fair.
我知道，富贵馆只接待熟客。
Haya, anasema moja kati ya watu ambao naweza kuamini nafikiri ni nyie tu ambao mnaweza mkanifanyia kazi yangu vizuri kwa uadilifu na bila usaliti wowote ule. Na waombeni sana mbaki katika upande wangu. Basi bwana, tukiachana upande huo,
姑娘吧，不愿意回家，我又不知道给她放哪儿。我那些狐朋狗友，你又不是不知道。这全天津卫，我就认识你这么一个大家闺秀，
Inspector Liao alimchukua binti aliweza kumuita Misilini akamleta katika eneo hili hapa na kumkabidhi mwanamke wa kwamba hawezi kumtazama sana kwa sababu bibi ana stress nyingi, kwa anahitaji sehemu ya kupumzika aweze kurelax.
知道是不要往心里。
Nafikiri mimi naweza nikaondoka sasa. Utakuwa katika hali ambayo ni nzuri na kuna usalama wa kutosha hapa. Jamaa anatembea zake.
陈先生，刚刚我看见你书房里的书可真多啊。
Nataka niseme nimevutiwa sana na mazingira ambayo yako hapa, kila kitu ni kizuri.
以后啊，就叫我宝彤姐吧。
Kama mbona usijali, kila ambacho nachokiona hapa pia ni kwa ajili yako.
我这里
Fanya kila ambalo unaona linafaa, usalama ni mwingi.
谢谢你啊。
Asante sana, nashukuru.
其实你的事情
Kiasi gani unapitia wakati mgumu pengine, lakini haya ndio maisha yetu binadamu.
不能为例，比如你
Kuna wakati maumivu yanakuja, yani yanakuja kiasi cha maumivu, unashindwa hata kufikiria nini ufanye ili kusudi kuyapunguza maumivu.
路，也就是变什么，你能，
Lakini mwisho wa siku tunaamini mapito katika dunia,
那就是做好你。
unabaki katika ukweli ambao unauamini na katika msingi ambao unauamini.
我知道了。
Asante kwa ushauri wako. Haya basi, binti atafanya nini basi katika hayo? Kwa sababu tayari alishajionea babake ni nyang'au, ni nyemele hatari, hawezi kumsamehe mtu yoyote. Basi itoshe kusema kwamba ni sehemu ya 31 katika bonge la picha unaweza kuita The Track. Nataka nikukaribisha mbele zaidi katika sehemu ya 32 katika bonge la picha safi kama ile hapa. DJ Shizo Ima the Boy Mr Dimpo mi sauti ya mamlaka mitamboni. Ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nakupa yale ambayo yanafaa. Twende mbele zaidi.